Lakini kumbuka kwamba Umoja TV tuko na power kubwa kabisa ya Patrick Mission High School, shule bora kabisa ambayo ukimpeleka mtoto wako hakikisha kwamba atajipatia elimu bora ambayo ni ya kitaaluma zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia wanafunzi wote ambao wanasoma Patrick Mission High School ni wanafunzi ambao wana ufaulu mkubwa zaidi, lakini vile vile pia ni wanafunzi ambao wanaishi katika mazingira mazuri na ambayo yana ulinzi wa kutosha. Na hii hapa ni Umoja TV na tupo kitani leo kwa ajili ya kuweza kupiga story na watu kibao ambao wanapatikana huku maeneo ya Sinza Mori. Lakini kwa mbele hivi kama kuna mshikaji namuona hivi alafu kama namjua hivi, au sio? Eh bana, huyu mshikaji huyu. Kwa hiyo ambao unaitazama Umoja TV ni kwamba utakuwa unamfahamu japo kwa sura, lakini kama ulikuwa ni mtu ambaye ulishatembelea au ushatazama zile Bongo Star Search zote ambazo wewe unazijua zishafanyika hapa Tanzania, huyu mshikaji kama alishahusika sana. Na leo kwenye Mic on Target niko na mshikaji hapa anaitwa PAPAA MAFIDO. Mzee baba, ni mzuka de.
Ni aje dinki? Yente babangu.
Bana, design kama leo nimepita mtaa wa huku maeneo ya wanaipita mtaa gani huku?
Ah baba, huku ni mtaa wa Tushazi.
Watushazi.
Yaani kwa watu 18,000 unaona? E, Guantanamo hapo.
Hivi kwa asilimia kubwa ya wanaume wa hapa da kuitwa wanaume wa da au vipi? Wewe kama PAPAA MAFIDO ukisikia mtu anaitwa mwanaume mwenzako anaitwa vile, huwa una react vipi kuhusiana na hicho kitu?
Yaani kinshoti mtu akishaitwa mwanaume wa da ni mwanaume ambaye ana future, ana knowledge, ana system, ana kitu wote. Haiwezekani mimi nakuwa na knowledge na reason na system na kuwa na uhakika wa kutafuta na kuamka na kwenda kupambana afu niwe mwanaume wa da hata kama naishi Dar es Salaam. Ni ngumu sana. Watu wanaitwa wanaume wa da ni yule mtu ana mka zake, ana system, ana hata mwili wenyewe unakuwa huko skangaga zake zinakuwa ni tofauti na mtu ambaye anaparangana. Kwa hiyo mwanaume wa da ni mtu ambaye afanyi kazi, hajui kitu chochote. Hata ukimpa mama akipiga para, hata kimoko licha chapulia hawezi. Kwa hiyo inabidi anakuwa yuko hydroponics, anakuwa yuko katika system. Kwa hiyo mwanaume wa da ni mtu ambaye atafuti. Hata wewe wa mkoani ukija da ukawa utafuta utakuwa ni mwanaume wa da yani. Ukiwa mlenda mlenda. Sasa PAPAA MAFIDO hapa nimeamka nimeshajiseti hivi nimeshakula koti langu yani mvua ikinikuta baridi joto hilo na safari zangu 18,000 wewe nakuaje mwanaume wa da?
Hatari kinoma. Eh bana, kuna sasa hivi tumeona kama lugha au tuseme yale maongezi ambayo yanaongewa na watu ambao wanatokea Arusha yamekuwa ni maongezi fulani hivi ambayo yanapendwa na watu wengi sana, na wewe pia ni moja kati ya watu ambao unayatumiaga hayo maneno. Huwa haya maneno hasa mnayachimbaga wapi mpaka mnaamua kuyatumia na mnachukua muda gani au mnatumia sijui niseme kwamba mnatumia ule muda wa kutafuta yale maneno ni au ni anatoka tu kichwani mnaamua kuyaongea tu?
Huwezi ukaamua kuongea jambo kwa sababu sisi lugha yetu ambayo tunatumia Arusha tunatumia science na technology na electronics na maarifa mengi, kwa sababu ukija mfano kitu kama tronics. Tronics ni aina ya mazagazaga shazi, umesikia fasi, dwasi, yani ni maneno ambayo yanakuwa yana Kiswahili na English. Kwa hiyo huwezi ukayaongea tu kwa sababu unayasikia. Umesikia yechu yechu ni yes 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 yes, mambo kibao. Kwa hiyo huwezi ukaongea tu kwa sababu eti unaongea tu. Huwezi ukasema yes you kama hujui Kiingereza. Ne, kwa hiyo ni maneno ambayo yanatumia science na technology.
Kwa hilo neno ambalo mnasemaga yechu yechu, hili neno lina Kiingereza humu ndani na Kiswahili limechanganya changanya.
E, yani hiyo limeshachanganywa yes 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 yes. Yaani kivyovyote vile unaweza ukalita, lakini lazima kiwe na Kiingereza ndani. Watu wameshachanganya maneno 18,000 ambayo sio kitu kirahisi mtu kukaa chini yaani watu tunatumia akili mingi. Unajua kitu ambacho watu wafahamu ni kwamba watu wanatumia ni akili mingi kutengeneza maneno yao. Ila wewe unapokuwa unaletewa yale maneno tu kwa sababu unaletewa kwa sababu umemkuta nao PAPAA MAFIDO nini afu umealokota umekuwa nao, ndio hilo unachukulia kwamba ni kitu rahisi. Lakini maisha hajawahi kuwaga rahisi hivyo hata siku moja. Yaani maisha hajawahi kuwaga rahisi hata siku moja. Yaani maisha yanakuwa na mambo mengi. Sisi tunakaa chini tunaumiza kichwa, na ndio maana mimi PAPAA MAFIDO sipendi kufananishwa na mtu fulani fulani, wakati kicheki wengi ni watoto. Mimi kwenye game sasa hivi nafika miaka, ukipiga 2007 mpaka leo hii, 2005 mpaka leo hii unapata miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Mimi niko kuanzia 2005 mpaka leo hii ni PAPAA MAFIDO. Kila mwaka na trend, kila mwaka uendapo kwenye hii dunia, kila mwaka na uhakika kwa trend. Leo unakuja kunifananisha na mtoto ambaye anatoka leo na kesho eti kwa sababu eti unajua watu wa Tanzania wanakuwa kama vile hawatumii reason na knowledge zao kwa sababu hawajui mafanikio ni nini.
Okay, na umesema hapo kuna watu wanakufananisha na nani hasa labda au ni wale washikaji ambao wametoka Chuga pia nao wako hapa Dar es Salaam wanafanya mambo kama ambayo tunayafanya sisi?
Yaani mambo nilioanzisha mimi waliowafanya wengine ndo wanafanya, wale wengine wanaonekana kama wanaweza kunilinganisha na mimi, lakini mimi siwezi linganishwa na mtu yote.
Sababu mimi ni thug man. Alafu mimi ni faza, yani mimi ni mtu wa siku mingi. Kwa hiyo siwezi kukaa chini eti nika complain eti mtu fulani anafanya hivi hivi. Mtu fulani eti sijui ana kindinga, mtu fulani ana kindinga, au mtu fulani ana hela, mtu fulani. Hatuangalii. Hatuangalii maisha kwa sababu hata sisi tumetoka manyumbani kwetu tumekuja kutafuta. Kwa hiyo hicho kitu si hatukiangalii. Mimi naangalia mimi ni nani na wewe ni nani yani. Yaani sasa hivi tumchukue Dully Sykes afu mfananishe na Diamond. Diamond kafanikiwa kwenye maisha yake tu, lakini Diamond hawezi kuwa kitu yote mbele ya Dully Sykes. Dully Sykes ndo kaanzisha muziki. Yaani yule Dully, yani hata Mondi hata sasa hivi anunue ndege, lakini akifika kwa Dully Sykes yeye kamsikiliza Dully Sykes. Yaani ile kitendo yeye Mondi kumsikiliza Dully Sykes, yani kwamba Salome sijui ile ya nini. Ile ni monge yani hapo.
Ndio kama hata ilivyokuwa yani Beneficial ni moja kati ya watu ambao wametoka Chuga na wanatumia staili ya kichuga chuga, lakini pia walikuta kwenye industry, au sio? Na vipi labda kwa yeye na wewe kidogo heshima inakuwepo, lakini au ndo vile tena?
Ule mtoto hawezi kuwa na heshima na mimi.
Kwa nini? Au mna ugomvi?
Hata watu wanaomiliki si hawana heshima na mimi. Kwa hiyo siku zote heshima ni mkondo. Ukishaambiwa heshima ni mkondo, ina maana ule heshima ni kitu fulani ambacho kinakuwaga kiko reality. Dogo Janja mimi ni mdogo wangu. Dogo Janja tuseme kwa kutrend ananizidi kwa kutrend. Lakini heshima yake ni kubwa sana anaonipaga. Yaani akikutanaga na mimi yani sasa sijui kakutana na dingi yake, akutana na nani. Yaani anajua sasa huyu ni PAPAA MAFIDO. Yaani inabidi apewe heshima yake, mimi nipite na mambo yangu. Yeye amekula mpaka oya, lakini akijaga kwangu kama ajala hata bikidude. Kwa hiyo kuna namna yani.
Beneficial, lakini umezungumza kwamba design kama tuseme kama kwa hamna maelewano mazuri na ni watu ambao pia mnatoka Chuganist huo vile vile, kwani kitu ambacho hasa kinasababisha kutokuwa na ule ukaribu ni yeye au ni management ambayo yuko nayo?
Siku zote ni akili ya mtu. Ni akili ya mtu. Ule mtoto akikaga mwenyewe kwenye nafsi yake anajuaga mimi ni nani. Ila anapokuwa anakaa na watu yani anatakaga ule mimi simjui.
Avimba wanasema.
Simjui, ule simjui. Lakini akikaa na nafsi yake mwenyewe anaweza kupambana nayo. Ule si Papa Mafiwi, ule si Dingide. Si, mimi na Beneficial tumeshakuaga na crew. Beneficial uko sijui form 1, mimi sijui niko la, yani sijui uko la 7.
Ilikuwa wapi kipindi?
Kadogo kwa Arusha, kalikuwa kadogo. Tulikuwa tunajiita Wasakaramanta.
Na mlikuwa mnafanya kitu gani kwenye crew?
Manta Banta culture, mimi nilikuwa na rap laana, yani kipindi mimi na rap Beneficial alikuwa nini, yani sasa ule ni kama, yani kama sijui nikwambie vipi yani. Lakini ndio hivyo, kwa sababu maisha huwaga yanabadilika, lakini kinachotakiwaga ni heshima, kwa sababu hata Trump ameshakuaga chawa Tyson, lakini leo hii ni rais. Kwa hiyo hivyo vitu huwaga vinatokea kwenye maisha, lakini watu wanachoangalia ni ile heshima tu. We mtu mpe heshima yake, upite na mambo yako. Sio kwamba ukimpa mtu heshima yake kwamba utafeli eti kwa sababu eti umemheshimu mtu fulani. Ukimpa mtu heshima yake naye anakubless, ja bless. Mtavuka kama sio kupiga kwanza kumuongelea mtu kwa beef wala kwa nini, ni mambo ya kumappreciate mtu. Lakini sasa mtu unapokuwa uko reality watu wanakufake, wanakuona ni fake. So real MC.
Tumekuona ukiwa una trend sana kwenye kipindi cha misimu ya Bongo Star Search, na kama sasa hivi tumeona Bongo Star Search imeanza, tumejaribu kuangaza angaza Arusha tumuone PAPAA MAFIDO, lakini hatujamuona. Nini hasa ambacho kilisababisha wewe kutokuwepo kule, au ndo unasubiri round ya Dando uwakilishe?
Yaani mimi Bongo Star Search paka nakuwa babu nitaenda. Ila sasa kuhusu Bongo Star Search kutokea Arusha kutokea wapi ni kutokana na mimi, kutokana na upepo, sababu sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Tofauti na muziki inabidi nijipambanie katika maisha yangu, nitoke katika umaskini, kwa sababu umaskini ndio ujinga mkubwa kuliko ujinga wote unaojua duniani. Yaani ile kitendo wewe kukubali kwamba mimi ni maskini ni ujinga mkubwa sana duniani. Yaani wewe unatakiwa wewe uishi kwa umaskini kwa sababu umejikuta ni maskini. Ila usijisifie wala usikae chini ukaamini kwamba eti umaskini wewe ndio maisha yako. Yaani wewe ile kitendo wewe kuamini kwamba umaskini ni maisha yako ni ujinga mkubwa kuliko hata chizi anayelokota makopo. Kwa hiyo natakiwa ujipambanie. Umaskini, Mungu hajawahi kumuumbaga mtu maskini bana. Mungu hajawahi, na ndio maana amekuumba na mikono na miguu na macho unaona. Wewe mwangalie kile maana miguu, lakini anakuonesha kwamba natamani kutembea, anajiburuza. Kwa hiyo kama umeumbiwa vitu vyote, kwa hiyo lazima na mimi nikae chini nianze kujipambania. Mimi sipambaniwanagi na mtu yoyote. Mimi najipambania mwenyewe. Mimi bado ni thagi. Kama sasa hivi nataka nifanye album. Album yenye nyimbo 16. Natakuwa niweke karibia robo tatu wasanii wa Tanzania lazima wawepo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School, wasiliana nao kwa simu namba 0.